Weke na malaika wako mtakatifu alilinde, na huyo ambaye mwili wake utazikwa humu, roho yake ifurahi kwako mbinguni pamoja na watakatifu wako bila mwisho. Omba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Ndugu zangu, tumwombe kwa unyenyekevu Mungu Baba wa rehema kwa ajili ya ndugu zetu waliofariki. Tuitikie kwa kuomba utusikie. E Bwana, wasamehe kwa wema dhambi zao na uzipokee kazi zao njema. Tuwaombee wote wanaohuzunika kwa ajili ya kifo cha ndugu yetu huyu. E Bwana, watulize wote waliofiwa. Tuombeane sisi wenyewe ambao ni wasafiri hapa duniani. Mwenyezi Mungu atuimarishe na kutudumisha katika utumishi wake mtakatifu. Mungu Baba Mwenyezi, kwa imani tunasadiki kifo na ufufuko wa mwanao. Tunaomba utujalie sisi na ndugu zetu marehemu tufufuke katika furaha. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Mwenyezi Mungu amependa kumwita kwake huyu ndugu yetu kutoka uzima huu. Tunauweka mwili wake udongoni, urudie ulikotoka. Kwaya nyimbo.
Katika maji ulibatizwa, Mungu akamilishe ndani mwako alianzisha katika ubatizo. Mwili wako ulikuwa hekalu la Mungu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu akupe furaha ya milele. Wewe ni mavumbi, utarudia kuwa mavumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho.
Niombe sasa wanafamilia, tunaomba tuweke udongo. Naomba tuweke udongo pia kwa jinsi ambavyo tulikuwa nimewataja. Masalisho pale kwenye familia ile ya Kafuria, ataweka ndugu yetu Eric Kafuria, Eric Dennis Kafuria. Nikiendelea na ule utaratibu, familia ya Octavian ataweka Zakaria Shirima, familia ya Mtangi ataweka Pius Mtangi, familia ya Malawa ataweka Lawrence Malawa, familia ya Tarimo ataweka Matias Tarimo, familia ya Kawanara ataweka Dr. Amon Israel, familia ya Leshabari ataweka Agusti Leshabari, familia ya Sakaya ataweka Barnabas Sakaya. Niombe kwa utaratibu wa mashada, niombe pia basi tuende kwenye utaratibu wa kuweka udongo. Kwa niombe kiongozi wa jumuiya Yesu Kristo Mfalme kwenye utaratibu hapa kiongozi ametoka. Niombe kiongozi wa serikali, kiongozi wa serikali kama ni mheshimiwa diwani au mwenyekiti wa mtaa, kiongozi wa serikali, namuona mheshimiwa diwani pia yupo, mwakilishi wa shirika la Mtakatifu Augustino.
Ya awali atasindikwa msalaba na shada na msalaba pia vikiwa hapo karibu.
Na rehema zako hazina idadi. Tukumbushe daima kwamba maisha ya hapa duniani mafupi na ya kwamba hatujui tutakufa lini. Roho wako Mtakatifu atuongoze katika utakatifu na haki siku zote za maisha yetu, tufike salama katika ufalme wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Uandikwe ishara ya Bwana mkombozi wetu Yesu Kristo aliyekukomboa kwa ishara hii, upumzike kwa amani.
Niombe ataweka mama mjane, mama anaweka shada, watoto wote kwa pamoja kama jinsi ambavyo nimewataja kwenye utaratibu. Hapo hapo, sawa. Tunaomba tupige picha. Angalia mchungaji. Tunaomba sasa wote kwa pamoja tuiname, tuweke sasa, tuweke.
Pumzike kwa amani.
Niombe wajukuu wote wakiongozwa na Irene, Witness, Gilbert, Alan, Gracious pamoja na Gian. Wajukuu wote tunaomba sasa hapo tusogee. Hivyo hivyo na wewe.
Subiri wenzenu.
Wajukuu wote
Subiri. Sawa, shikeni kwa pamoja. Awekeni hapo.
tunaomba tuweke kwa pamoja wajukuu.
Amina.
Niombe sasa wadogo zake wote wa kiume, wadogo zake wote wa kiume wakiongozwa na Ferdinand, wadogo zake wote pamoja na wenzi wao wakiongozwa na Ferdinand, Charles pamoja na Nicholas. Niombe wote waje na wenzi wao. Hawa ni ndugu wa marehemu wadogo. Hayo nani mashati ndio. Niombe tusimame hapo. Niombe tusimame hapo. Tusimame wote kwa pamoja.
Hili hapa ndo kaka. Hili hapa ndo kaka, wote kwa pamoja.
Mjukuu bwana, piga mjukuu. Dogo.
Wote na wenzi wao.
Weka. Weka, itakuwa kumbukumbu yako. Weka sasa.
Hapo tusimame hapo.
Piga kwanza hawa.
Ashike wa katikati.
Basi.
Hapo katikati.
Piga huko.
Wengine tunanyosha tu mkono. Wote kwa pamoja tunaomba tuweke. Tuna dada zake na marehemu pamoja na wenzi wao wakiongozwa na Koleta, Potensiana, Juliana pamoja na Agnes na wenzi wao. Naomba waje. Ndugu wa kike wa marehemu, tuombe tusimame hapo. Tusimame hapo. Yaani hapo. Hapo hapo.
Pembeni
Hapo hapo. Tunaomba tuende kwa pamoja. Tunaomba mama usiweke haraka. Twende tuiname wote kwa pamoja. Asante. Wakwe wale waliooa na kuolewa kwa mzee Modesti, wakwe wa Vicenti, Germano, Stanley, Zakayo, Hamisi pamoja na Paulo. Niombe wote kwa pamoja washike hilo shada lililoandikwa wakwe. Wote tunaomba tushike kwa pamoja, wote tushike kwa pamoja.
Lakini
Twende kwa pamoja tuweke. Shemeji kutoka Singida au mashemeji kutoka Singida wakiongozwa na John Mpanda, mama hao na watoto waliowasindikiza. Shemeji kutoka Singida wakiongozwa na John Mpanda, mama hawa na watoto wote waliowasindikiza, wote kwa pamoja tusogee kwenye kaburi la shemeji kutoka Singida. Wakati huo wana Edmund Rice 98 wajiandae wakiongozwa na mwenyekiti wao Makoro. Kutoka Singida, shemeji, tunaomba wote kwa pamoja sasa, wote wengine tunaonyesha tu mkono, wengine tunaonyesha tu mkono.
hizo
Asante.
Asante.
Niombe mmoja kwa just ya mashaka.
Sawa mwenyekiti.
Asante.
Mwenyekiti.
Just.
Sawa.
Mwakilishi Mshikamano Taifa,
Yule pale nani?
viongozi wa mshikamano, Edmund Rice, wana Edmund Rice 98, wote kwa pamoja wana Edmund Rice. Tuachie njia hapo, hapo njia kidogo kwenye lango kidogo imefanya. Wengine turudi nyuma. Wengine turudi nyuma, tuachie njia. Wana Edmund Rice 98. Mko na nani na Vicente?
Mmoja pamoja.
Au wana Edmund Rice, tupate picha tunyoshe mkono. Asante. Mshikamano Taifa, viongozi wa mshikamano,
Amkatembelea Edmund. Kusoma haraka haraka.
Shirika la Mtakatifu Agustino, niombe mwakilishi kutoka kwenye jimbo. Mshikamano bado, mshikamano tunaomba.
Haina shida, naendelea kusoma hivi. Mpe nani Agostino.
Mshikamano tunaomba, mshikamano taifa.
Agostino ya
Shirika, mshikamano taifa bado hawajaja. Shirika la Mtakatifu Agustino wanaweka mwakilishi kutoka jimbo.
Wale wote ambao wanamuita Mzee Modesti mjomba, niombe wapewe shada lao. Wote wanaomuita mjomba. Mwakilishi wa JW Asmani, Captain Asmani, nikuombe uje. Mwakilishi UW JW Captain Asmani, asante. Wale wanaomuita mjomba tayari. Wale wanaomuita Mzee Modesti baba mkubwa, baba mdogo, niombe wote nao kwa umoja wao waje. Niombe kiongozi wa serikali, niombe sasa kiongozi wa serikali, niombe sasa wawakilishi wa hizi familia, niombe watakuja kwa jinsi ambavyo tumewataja awali. Niombe familia Francis, nimuombe kaka yangu Nolasco. Familia ya Ignas, nimuombe Mheshimiwa Peter Ignas. Familia ya Gregory, nimuombe baba yangu mdogo Agustino Gregory, Agusti Gregory. Familia ya Simon, nimuombe Martin Simon. Familia ya Marcel, nimuombe Ladislaus Marcel. Familia ya Marki, nimuombe Peter Marki. Kama Peter Marki hayupo, nimuombe Patrick Marki. Familia ya Ernest, nimuombe Peter Ernest. Familia ya Kafuria, nimuombe kaka yangu Eric Dennis Kafuria. Familia ya Karao, nimuombe mama yangu Margaret Ndemasi. Familia ya Matemu, nimuombe Reginald Matemu. Familia ya Ketau, nimuombe Ludovic Maganga. Familia ya Silayo, nimuombe Celestine Silayo. Familia ya Theodori, nimuombe Honest Benedict. Familia ya Octavia, nimuombe Zakaria Shirima. Familia ya Mtangi, nimuombe Pius Mtangi. Familia ya Malawa, nimuombe Laurent Malawa. Familia ya Tarimo, nimuombe Matias Tarimo. Familia ya Kawanala, nimuombe Dr. Amon Israel. Familia ya Leshabari, nimuombe Agusti Leshabari. Familia ya Sakaya, nimuombe Barnabas Sakaya, Barnabas Felix Sakaya. Niombe kiongozi wa jumuiya Yesu Kristo Mfalme. Niombe majirani wawili kwa niaba ya majirani nao waweke. Baada ya hapo niombe wale wenye maua, basi tunaomba tulipambe kaburi la baba yetu mpendwa. Niombe mwenyekiti, samahani, mwenyekiti wa Ungano Mkawe, mwenyekiti Tulizo Group popote mlipo, Tulizo Group.
Jumuiya, ile shada la jumuiya ya Yesu Kristo Mfalme, niombe waje na shada lao. Wanajumuiya wa jumuiya ya Yesu Kristo Mfalme kwa umoja wao. Baadaye, baada ya mafundi kufanya kazi yao na kukamilisha hapa, wajukuu watarudi kwa ajili ya kuja kuwasha mishumaa. Baada ya utaratibu huo, wanajumuiya wanakuja, wanajumuiya Yesu Kristo Mfalme wanakuja
Utaanguka bure.
wakiimba. Hawa ni baadhi ya wanajumuiya wa jumuiya ya Yesu Kristo Mfalme, ambaye baba yetu ambaye amelala hapo naye alikuwa ni mmojawapo wa wanajumuiya hii. Baba yetu amemaliza safari yake ya hapa duniani, basi na wanajumuiya wenzake wanamtakia buriani.
Pumzike kwa amani. Amina.
Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Asante. Niombe sasa tutawacha hapa kiongozi wa jumuiya pamoja na mafundi wahakikishe kwamba utaratibu umekaa vizuri. Tunaomba tunarudi pale nyumbani kwa ajili ya neno la shukrani kutoka kwa msemaji wa familia. Baada ya hapo tutaendelea na ratiba nyingine pamoja na mambo mengine, basi kuna chakula na maji ya kunywa. Wajukuu walisema watawasha mishumaa baada ya kumimina kwa zetu. Tunaomba turudi hapo nyumbani. Studio, asante. Asante. Kuna mtu amedondosha pochi, pochi yake ni nyeusi. Kujua kama ni ya kwake au la. Kwa hiyo kwenye pochi tumeshaangalia huko ndani kuna nini na nini. Kwa hiyo nitakuja nitamuuliza haya maswali. Endelea kumsubiri huyu mtu mwenye hii pochi, mtu ambaye amedondosha pochi yake ni nyeusi.
Tumsifu Yesu Kristo. Baba Padri, wanafamilia na ndugu waombolezaji, kwa niaba ya kamanda kikosi hospitali ya jeshi Arusha na wawakilishi wa vikosi jirani waliopo mahali hapa, tunatoa pole kwa wanafamilia kwa msiba huu mzito uliowakuta. Sina maneno mazuri sana ya kuongea kwa wakati huu kuondoa majonzi na huzuni Iliyowakuta wanafamilia. Tunaomba Mwenyezi Mungu ailaze roho ya mzee wetu Modest Mkawe mahali pema peponi. Amin.
Asante, asante sana. Niombe sasa nimkaribishe msemaji wa familia.
Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Wasalamu alaikum. Basi kipekee ni neno la shukrani. Kwanza ningependa kuwashukuru sana mama pamoja na watoto kwa jinsi walivyokuwa wamemtunza baba. Hakika kweli walifanya kazi kubwa sana. Poleni sana. Vile vile tunashukuru majirani, jumuiya, ndugu, jamaa, marafiki wote ambao walikuwa wanatukimbilia wakati baba anaumwa na hata kipindi cha msiba. Wote tumefarijika sana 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 kwa jinsi mlivyotupa joto. Toka Jumatatu hapa kila siku watu wamejaa kabisa hapa nyumbani. Tumefarijika sana sana, Mungu wa mbinguni awajalie. Pale mlipotoa basi awazidishe maradufu. Tunasema kama kwa niaba ya familia tunasema asanteni sana. Tunashukuru sana. Niwashukuru vile wana uzao wa Mkawe na Boma kwa ujumla kwa jinsi walivyojitoa kwa hali na mali katika hili ambalo limetukuta. Nasema asanteni sana. Mungu awabariki. Vile vile nashukuru sana mama, baba, mapadri kwa jinsi walivyomhudumia mzee tangia anaumwa akiwa nyumbani, kule hospitali na hata leo. Baba nasema asheta Dubayan. Tunakushukuru sana kwa ibada ya leo. Asanteni sana. Mungu awabariki. Hata nyinyi wote mliotukimbilia, Mungu awabariki sana. Asanteni. MC. Nitaomba baba padre tukuje Tanga. Tutabakia na utaratibu wa familia, tutaumaliza Jumamosi. Asanteni. Baba karibu tukuje Tanga.
Basi tamshukuru mzee wa ukoo, nilimfundisha zaidi namna ya kushika mic, naona amefuzu. Hongera sana. Basi ndugu zangu, mimi tunawashukuru wote kwa namna ambavyo basi tangu tulipopata habari hizi tumekuwa watu wenye moyo wa ibada. Hata jana tumesali misa hapa kumwombea mzee wetu, tumetulia kabisa. Familia tunazidi kuombea moyo mkuu. Mwenyezi Mungu azidi kuwaimarisha, azidi kuwalinda. Na sisi ambao tuko hai basi kila wakati tuweze kujiandaa, tuweze kujiweka tayari. Basi tusimame tusali sala hii ya kuanua tanga, na baada ya hapo tutabariki mapaji yote yaliyoandaliwa. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Habari njema aliyotuletea Yesu ni kwamba baada ya kila Ijumaa Kuu huja sikukuu ya Pasaka, kwamba punje ya ngano isipoanguka ikafa hukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi. Tunakushukuru e Yesu kwa mateso yako, lakini tunakushukuru hasa kwa ufufuko wako, kwa kuwa huo ndio unaotupa hakika ya kuwa hatukuzaliwa kwa ajili ya mateso na maumivu, bali kwa ajili ya heri ya milele. Nakushukuru kwa zawadi ya maisha uliomjalia baba yetu Modest Mkawe. Nashukuru kwa zawadi ya familia yake, na kuomba uzidi kuwa faraja katika familia hii, uzidi kuwabariki wao, uzidi kuwalinda, na kwa namna pekee utubariki sisi sote tuliweza kumsindikiza katika safari yake siku ya leo, na kuomba atakapoondoka hapa, watakaosafiri kurudi sehemu mbalimbali, Mungu Mwenyezi uzidi kuwatangulia ukiwafunika kwa damu yako takatifu. Daima utulinde na kutuweka salama katika yale yote tunayotenda. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika vishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu,
sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Raha ya Milele umjalie baba yetu, e Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
apate rehema kwa Mungu, apumzike kwa amani.
Amina.
E Mungu Mwenyezi, upende kubariki mapaji yote yaliyoandaliwa, atakapoyatumia tuzidishie nguvu na afya kutumikia vema. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Basi kwa sala hiyo tumeweza kuvunja tanga hili.
Tanga basi haufungi tena mbili, hiyo moja unaunganisha. Na kama ni kitambaa umejifunga, basi mtu akikutana na wewe njiani anajua kabisa hapa ametoka msibani, lakini tanga limeanuliwa. Kwa wale wa zamani kidogo kama mimi.